Toi, unajua huyu naye mwalimu tutamkosa huyu. Ndo tunakuelekea huko kwa sababu mkuu naye alianza hivyo hivyo kumchokonoa huyo jamaa. Jamaa huyo anaga shubalaeli saizi amekuwa katili. Ukimchokonoa kidogo tu hakuachi salama. Sasa kuna kuelekea mwalimu mjomba Nchumali naye tutamkosha. Mwalimu wa michezo ndo jalajalalu hivyo tena na.
Sikuogopi ujue.
Mwalimu wa michezo, achana naye huyo mtoto laana huyo.
Nakusikia. Sio kirahisi.
Achana naye wewe, akusamehe tu, msamehe, sijui akusamehe, sijui amsamehe, maana kinachoenda kutokea mimi nakiona kabisa. Mjomba Nchumali, nakuomba mwalimu wangu, achana naye huyo, mkaushie tu. Kama kumchukulia hatua za kisheria wamchukulie wengine, sio wewe.
Never.
Alafu teacher, by time wewe ni mwalimu wa michezo, kazi yako ni kuentertain, kufurahisha wanafunzi na sio kupigana, kugombana na wanafunzi. Huo ugomvi waachie walimu wengine, wewe ukaushie. Kwani hadi lazima ugombane naye huyo mwanangu? Achana naye, wewe ushaona mtu huyo ni mbaya.
Mimi mwenyewe kwenye mkono ni mbaya.
Ishu sio mkono, huyo mwenzako hatumii mikono. Huyo anaongea tu maneno unadondoka chini, huyo ni mchawi mwalimu, elewa. Huyu mwalimu naye kumbe ni mbishi kiasi hiki shemtoi eh? Achana naye, leave him alone. Ngoja apate matatizo kwanza, akipata changamoto ndo atakumbuka ushauri wetu.
Aise, Kitundu, ina maana uko serious kabisa umeniambia mimi mwalimu wako wa michezo ngingi tu ngingi niangalie makalio yangu, si ndio? Yeah, you better watch your back teacher, kwa sababu unajitafutia matatizo makubwa eh? Hebu ona wenzako nilichowafanyia. Sio kwamba mimi napenda, hapana. Wameniforce kama unavyoniforce wewe. Na wewe naona kama unaniforce mimi kufanya matukio ya ajabu. Niacheni basi, nipumzisheni nao, nimechoka. Oho. Idio. Siamini macho yangu kwa kweli. Siamini hiki ninachokisikia kutoka kwa mwanafunzi wangu pendwa. Kitundu, hivi ni kweli umekusudia kuniita mimi, kuniambia mimi niangalie makalio yangu au umeteleza tu? Maana Waswahili wanasema kwamba ulimi hauna mfupa, huenda labda umeteleza tu, hukukusudia kusema hivyo. Teacher, hizi sio porojo ama kusema ni maneno ya wahenga. No, I'm truly asking you to watch your back. So you better watch your back.
Astaghfirullah.
Don't spy my life. Achana na mimi kabisa. Yaani kwanza hapa naona ushaanza kunipandisha wadudu wangu kichwani wanapanda. Wadudu wangu wa kichwani wanapanda. Wadudu wangu wa marohani ya kutaja majina ya kusema tu au unabisha niongee. Niongee lile neno nikupoteze. Da. Madogo bwana, eti dogo nimemkuza mwenyewe huyu toka awali hadi saizi darasa la 7, eti leo anantisha. Ama kweli kuwa uyaone. Mtoto kaanza kuota nywele hapo kwenye makwapa na sehemu za siri. Juzi tu leo ananitukana mimi, ananiambia mimi ni watch my back, halafu ananiambia eti kwamba anaweza akanifanya kitu kibaya, ananitisha mimi maisha. Sijui nalia, sijui nacheka, lakini Kitundu leo sikuachi. Wallahi kuzimu simuachi.
We bwana, fanya unachotaka kukifanya, acha kuongea sana. Fanya vitendo tuvione.
Ngoja nikuonyeshe namfinua.
Mapinda kafulofuzi.
Una bahati, polisi hao wameshafika, lakini ningekuonyesha cha mtema kuni. Ningekuonyesha kilichomnyima kanga manyoya. Ha? Kwa hiyo umeniitia na polisi kabisa mwanangu, si ndio? Shega, hamna noma. Najua huu mchongo umeufanya wewe mjomba Nchumali, lakini mimi nikwambie tu, keep watching your back. Nikirudi nikiwa salama, nikikutana na wewe mara nyingine, basi ama zangu ama zako.
Maskini 444 domo lege lege. Huyu naye hana tofauti kabisa na Bi Kachala, ndo wale wale vile vile katika mfumo ule ule wa kulegea na kuzilai. Sasa ni kitu gani anawafanyia yule mkaka? Anafanya kitu gani? Ha? Kwa sababu haiwezekani mtu sijui atamke maneno tu alafu watu wanadondoka chini. Hilo swala haliwezekani. Mimi wananichanganya kwa kweli. Yaani katika kipindi ambacho nimepokea wagonjwa wenye mtihani mkubwa ambao wananiumiza akili hadi mimi ndio huu. Anawafanya nini? Kwa sababu kama ni kuwapiga hawana majeraha hawa. Anawachoma sindano? Haiwezekani. Sindano gani?
Msindano gani mtu anachoma hadi anaamka na kuwa bubu kama bikachala? Hilo swala haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Sasa anawafanya nini? Ni mchawi. Na kama ni uchawi anautumia basi mimi sitoweza kuwasaidia hawa. Maana kama ni tatizo la kibiolojia huenda nikaweza, lakini kama ni la kichawi hilo ni swala la kimizungu tena, sitaliweza kabisa. Yaani mimi hii kazi inaanza kunishinda. Nimpigie simu mganga mkuu aje awatizame, maana mimi tayari washanishinda. Nachoka mimi. Aisee jamani, huyo Kitundu naye jamani. Alafu yule kijana unajua uchawi karisi kwa baba yake.
Maybe.
Karisi kwa baba yake. Yule fuvu yule mwenye liboga kichwani. Yule bwana mchawi yule. Yule mchawi kupitiliza, na hisi ndo alikorithi hayo makorokocho. Anaongea kama melini tu, kumbe mtu anadondoka. Halo. Kwa hiyo mkuu naye kadondoshwa. Ndiyo, kadondoshwa. Yaani nakwambia haachi mtu yule jamaa. Mtu yoyote yule atakayejitokeza mbele yake na kuanza kumletea fujo, haijalishi atakuwa na wadhifa gani, anadondosha tu. Sijui kama polisi hao watawaacha salama. Hizo taarifa ni mbaya sana, lakini mimi kwangu naona kama zina ahueni, kwa sababu kama mkuu naye kadondoshwa yuko mahututi, maana yake ni kwamba swala la ada litachelewa kidogo, itakuwa ahueni kwetu, kwa sababu tayari siku zimefika karibu karibu hizi zinakaribia za kufanya mtihani. Tuombe mkuu apate hiyo changamoto menstruation hadi siku sijui mimi nimeongea tu, ila nasikiaga watu wanasema menstruation apate hiyo hadi siku ya mtihani. Ufanye mtihani mwanangu. We look like we have the same idea. Tuna idea moja Faja. Yaani ulichokiwaza wewe ndo hicho hicho ambacho mimi nimekiwaza tena toka nipo darasani. Nilikuwa naombea yule mwalimu asipate ahueni hadi siku nimalize mitihani. Ukatili mnauweza, lakini naona kweli kama linaniingia akilini na mimi. We bwana, kumradhi. Nasikia wewe unatakarika tu kama melini. Takari takari mtu hudondoka chini. Kishundu juu. Sasa usije ukanitakalikia na mie, kwa sababu mimi nimepewa oda tu, wala siko sala yangu hiyo. Hii kazi nimepewa oda tu nje nikukamate, ila mie sina dukuduku na weye.
Unanitongoza sio? Askari, unanitongoza mimi. Wewe kitendo cha kuja kunikamata na kunileta selo tayari nishakuweka kwenye listi ya watu wangu wabaya. You better watch your back.